Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa Ismakano pande shabo pande chumo ukisuka mfupa ona. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na Dick Real, Mr. Ante na usio. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nimewasogezea Mr. Biabololo. Leo tunapiga naye mastori kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwetu au vipi? Kikimhusisha yeye pamoja na Bimdada Chocolate, lakini pia P-Boy Sreka pamoja na Kizoboy Obio. Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapo, fanya kama una subscribe, like na comment. Utakuwa umetisha zaidi. Alexander TV atupoi, atuboi. Unaendeleaje kaka?
Safi.
Ile ile.
Ile ile ndugu yangu.
Familia pia anasemaje?
Ah, God ana blessing.
Ndio. Mambo mengine?
Ah, fresh, tunamshukuru Mungu, yes.
Yeah, ndio. Yeah, kwanza pole sana kwa changamoto iliyokukuta studio.
Ipi? Ah, sasa nishashukuru, ni kawaida, kawaida.
Kawaida. Yeah. Kwanza tungetamani kwanza kwa kuanzia pale pale kwa kuzungumzia kwanza kuhusiana na EP hatukumalizia tukufikia mwafaka. Yeah, mpaka sasa hivi tarehe kamilifu itaachiwa lini?
Tarehe kamilifu ya EP tunazindua tarehe 31 Disemba, mkesha wa kuamkia tarehe 1 ambao ndo ya mwaka mpya.
Ndio.
Na leo watu lazima waanze kusikilizia mialiko.
Ndio.
Kadi zinachapishwa leo leo.
Ndio. Vipi kuhusiana na mambo ya studio? Tayari ushamalizia ngoma zote zishamalizika kwa ukamilifu au bado?
Mi tangu siku ile ilivyotokea vurugu sijaenda studio tena kwa sababu bado sipo comfortable unajua.
Ndio.
Lakini na imani ndani ya siku hizi mbili nitaenda kumalizia kwa sababu bado na muda mzuri sana wa kujiandaa.
Yeah, kutana na changamoto kubwa sana.
Ya changamoto.
Tunasema kazini kuna kazi.
Kazini noma sana mwanangu. Yaani wewe ukiwa msanii ndo utajua.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Kwanza tuanzie hapo hapo. Upande wa studio siku ile pale bado tu kumuona Bimdada Chocolate. Uliingia kwenye mudi fulani hivi au tofauti. Yaani tulikuwa tunafanya exclusive interview lakini ukawa umechange ghafla baada tu ya kumuona. Shida ilikuwa ni nini?
Ni asili yangu kwamba nikiwa sipo vizuri na mtu huwa sipendi kuchangia naye chochote. Kwa sababu you never know ni kipi ambacho kinaweza katokea kipindi mna share place moja, aidha wewe aidha yeye.
Ndio.
Inawezekana labda mmoja akakuzingizia kitu. Umeona bana?
Ndio.
Kwa siku ile alivyoingia mimi moja kwa moja muda ulikata kwa sababu kwamba nilihisi kwanza nyie mmempigia simu ili yani hivyo sasa mwisho wa siku nikaona hakuna maana yote ya kuendelea kufanya chochote yani akiwepo kwenye chumba kile cha kazi.
Ndio.
Of course ile ni ofisi. Why yeye aje ofisini? Umeona, ni mtu ambaye kwanza mimi sinaga mazoea ya kumleta mtu ofisini.
Ndio.
So kama ni mapenzi huko nyumbani, so ofisini. Ile ni ofisi ya mtu. Yes, that's why mimi alivyoingia nika nimekata mudi moja kwa moja.
Ndio.
Sikutaka ya.
Ndio. Sasa watu wanatamani kuelewa baada tu wewe mudi yako ukatika, ni mtu fulani ambaye uliingiwa na hasira ukafikia tu mpaka ukatamani hata upigane naye, yani kama vile umpige au vipi? Tungetamani tujue nini ambacho kilisababisha mpaka ukafikia kwenye hali kama ile.
Hasira zinatokana na yeye sasa. Yaani unajua alivyoanza kuchongoa mdomo ndo na mimi nikaanza kupandisha hasira kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani mimi kwanza mimi nilikuwa na plani ya kutoka kiusalama tu.
Ndio.
Watu sijui kama mlifuatilia. Mimi nilikuwa na plani ya kuondoka kiusalama, nimwambia Spedi wa mimi siwezi kurekodi tena. Sasa katika ile kwamba siwezi kurekodi, rekodi, siwezi kurekodi, rekodi, basi kabidi yeye aanze kutoa maarifa. Mimi mwanamke huwezi kunitupia mimi maneno, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mawili, mimi waga sijibizana na mwanamke kwanza. Kuna mawili, aidha niondoke, aidha nikupige. Yaani ndo mawili.
Ndio.
So nafikiri hilo ndio lilikuwa chanzo cha mimi kuanza kutaka kuanza kupaza yani hasira ikaanza kupanda kwa sababu yeye alikuwa ashaanza kunitupia maneno ya kama vile kunitukana, kunikosea heshima mbele za watu.
Ndio. Ndio.
Kwanza kanikosea heshima kabisa kwenye DM, kwenye message ambazo tulichati WhatsApp, alafu tena anakuja kunikosea nani heshima eneo ambalo mimi nafanya kazi. Of course ile appointment mimi niliomba, unaona.
Ndio.
Nalipia hela pale. Yale masaa yote mimi nalipia hela.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku anakuja kuniharibia kazi yangu. Alafu mwisho wa siku tena ananirudishia tena maneno, kitu ambacho mimi siku appreciate.
Au kuki appreciate.
Yeah.
Ndio, kuhusiana na mambo ya message tutafika huko. Tuzungumzie kwanza kuhusiana na wewe na Chocolate hapo hapo. Tungetamani tujue ni uhusiano gani ambao upo kati ya Dick Real pamoja na Bimdada Chocolate ambao sisi hatujui.
Ipo dhahiri, ipo dhahiri. Hata alivyoposti zile chat zilikuwa zinaonyesha kwamba mtu mwenye akili timamu ataona kwamba watu walikuwa kwenye mahusiano. Yaani alivyoziposti akaposti the way anavyomkanya nini anavyomnania, alafu akaposti the way mimi anavyonijibu shit. Inaonyesha dhahiri kwamba hao watu walikuwa kwenye dating. So nilivyoona kwamba ameshafanya vile, Nikaona kumbe ni mwanamke ambaye hajisimamii.
Ndio.
Yeah, nikaamua tu ni uteme.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo sikutaka kukutana naye popote.
Ndio. Kwa hiyo ambacho sisi tulikuwa tukijui ni kwamba Dick Real alikuwa anatoka na Bi Mdada Chocolate kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Yeah, of course.
Ilikuwa hivyo. Ndio. Ya, na mlikuwa mna muda gani kwenye mahusiano?
Kama miezi 7 hivi.
Ni 7.
Miezi 7 kabla sijakosea.
Ndio.
Miezi 7 yani.
Ya, turudi nyuma kidogo kuhusiana na ugomvi wenu. Labda chanzo ilisababishwa na nini? Ugomvi ulitokana na nini?
Ugomvi kutokana na issue ya, unajua anajiachia sana Chocolate.
Ndio.
Of course anajiachia sana, hata kama ni mwanasanaa anajua, anaigiza, lakini mwisho wa siku anajiachia sana. Na ukiwa kwenye mahusiano as mwanamke, lazima mmoja aweke sheria, mwingine atii. Yaani mkiwa kwenye mahusiano, mwanaume na mwanamke, lazima mmoja atii sheria, mwingine aweke sheria.
Ndio. Ndio.
Sasa kama mwanaume lazima niweke sheria zangu. Bwana, ukitaka kufanya moja mbili tatu katika activities zako mimi sijakukataza. Ila angalia, sisi ni wasanii tunajuana.
Ndio.
Wasanii wana hali za kuharibiana, unajua. Kwa unapofanya hichi kwa makini, usifike hapo, usivuke mipaka.
Usivuke mipaka.
Lakini pia unachokifanya chochote kile, hakikisha kwamba unanihusisha. Ile nisije nikaona kwamba ni surprise baada ya issue aidha video kuvuja au baada ya chochote kile kuonekana.
Au chochote ndio.
Kwa mfano video ya movie iwe umekuwa ghafla ushakuwa vixen video bila mimi kujua, nitaona kama vile kuna vitu, kuna issue zingine zinaendelea chini kwa chini. Sasa yeye hakuweza kuelewa.
Hakuweza kuelewa.
Yeah, so hiyo ndio ilikuwa chanzo. Baada ya kuona picha ameposti picha, kuna picha zilipostiwa. Nafikiri sijui ninyi ndio mliupload hiyo issue hiyo. Nafikiri kama ndio kwanza aliposti status, umeona?
Picha ambazo zinamuonesha yeye pamoja na
Alafu nikafuatilia pia akaposti, umeona? Ah, sasa nikaona mambo gani, mambo ya kishenzi.
Obio pia akaposti.
Akaposti, nikasema huu ni ukuda huu.
Kwanza swala la yeye na kuingia location na Kizoboy Obio ulikuwa unalifahamu?
Ah, nilikuwa silijui.
Ndio.
Baada ya yeye kuanza kulizungumzia ndo nikaanza kumbe kuna issue inaendelea. Alafu mara ya kwanza nikamkanya, mbona hichi kinaendelea, kitu gani kinaendelea hapa? Akawa anajibu jibu hivyo hivyo. Nikapotezea. Sasa hii ya pili sasa ndo imekuja hapana, nimesema hapana, hii ishakuwa too much, siwezi kuvumilia, of course, yeah.
Kufuatana na maongezi ambayo yeye aliyaposti status screenshot ambayo wewe na yeye mlikuwa mkitupiana maneno, akaamua kushika screenshot na akaposti kwenye page yake ya WhatsApp. Labda ilisababishwa na nini? Yaani ugomvi ulitokana kufuatana na picha za P-Boy Striker au picha ambazo alizopiga na Kizoboy Obio?
Kwanza kitendo cha kupiga picha na P-Boy Striker, hata kama ukiwa mpenzi wangu lazima tuachane.
Kwa nini?
Yaani wewe hata tumedate, tunadate unapiga picha na P popote pale. Haijalishi ni picha mmepiga kwenye, yani kwanza ikipigwa tu picha kibahati mbaya, mpo watu wengi. Demo akaonekana yupo karibu na P.
Au ako nyuma kule.
Yaani wapo nyuma kule, nyuma ya P, I say hapo lazima nikupe talaka.
Sasa vipi kama anapita, yani anapita kama vile njiani alafu pia anapiga picha hapa afu ikawa imemshika na yeye anapita zake huko.
Lazima mimi nitajua kuna kitu kimepangwa pale. Anapitaje na picha ikashika? Yaani anapitaje picha ikashika pia anaonekana? Na kwa nini hiyo picha iwepo? Lazima afute muda ule ule.
Kwa nini unahitaji mpenzi wako wote ule aonekane kwenye picha pamoja na picha?
So yani haiwezekani mwanangu. Yaani hakunaga wafalme wawili kwenye nyumba moja mzee. Jogoo wawili wachangie nyumba. Haiwezekani bro. Yaani demo wote na edit naye hatakiwi kupiga picha na P. Hiyo ni sheria.
Na hiyo ndio ilipelekea mpaka ukagombana na Chocolate.
Yes, hiyo sasa ndio iliwasha moto. Issue ya Kizoboy hiyo normal sana. Mimi nijua tu wanaandaa kazi tu. Na yeye of course alinielewesha, lakini nikamfokea nikamwambia hapana, hata kama mnaandaa kazi lazima unijulishe. Yes. Lakini P pia hapana. P mimi namjua yule.
Ya pindo hawezi kuruhusu.
Yaani yule tunajuana, umeona?
Ndio.
Yule dogo.
Anapita kwa kwenye njia ambayo wewe unapita.
Yule dogo anapita, anapenda sana kupita kwenye nyeo zangu, ndo shida P.
Njia anayopita Diki lazima naye apite.
Ndo shida P. Alafu nimeona anaposti ujinga juzi, sijui mimi yeye kaachika, kaona mimi ni huo ni ufala, huo ni ufala.
Tuzungumzie kwanza kuhusiana na status. Amepost, tuliona amepost, ameandika pale sijui mimi niliachika. Nimekausha, sijaongea chochote. Sasa wewe umeachika unaanza kuleta vurugu ndo nini?
Sasa yeye ananipangia swali, yeye ananipangia.
Ilikuwa inamaanisha nini?
Yaani yeye akiachika ameamua kutulia atulie. Mimi lazima niongee. Sasa mimi nileta vurugu gani? Mimi ni kwa zangu studio kwanza. Hapo ambako P pia anafeli, ni kwa mimi ni kwa zangu studio. Kwanza hii kesi haimuhusu. Cha kwanza. Yeye anaposti kama nani?
Oh.
Bofu mtu.
Lakini pia kuna vitetesi vya chini kwa chini, nasemekana labda pia anatoka na Chocolate.
Yaani anatakiwa kuwa na akili.
Iko vipi kwa upande wako?
Sasa ndio maana hizo picha mwanangu, ndio maana hizo picha zilivyovuja nikaiwekea umanani sana, kwa sababu nilikuwa nishaanza kuwa na hizo hisia hisia. Umeona, hakuna kitu pia naweza kakifanya mimi nisikijue. Kwa sababu mimi namjua vizuri sana. Mimi engo zote za P mimi nazijua zote hapa nyumbani. Engo za P zote mimi nazijua. Kwa kuna sehemu anatembea, hakuna sehemu anaishi, hakuna sehemu anafanya chochote kile bila mimi kujua.
Ndio.
Mimi kwa nishaanza kusikia hizo tetesi. Lakini mwisho wa siku nilivyoona sasa zile picha sasa, ndio nikasema oho, hapa Hapa kuna namna.
Yale yale. Kuna kitu.
Hapa kuna namna. Sasa bahati mbaya tena namfuata mwenzangu DM namuuliza nielekeze nini mazingira na ananipanikia.
Kapani kitari.
Sasa mwisho wa siku tena kanikuta studio, nipo zangu na record, of course, nipo zangu humble tu, anaingia sijui ametokea wapi, sijui kaja kufanya nini.
Alafu ndo bado mna miugomvi.
Ndio bado tuna ugomvi kwanza, ni ulikuwa kama sijui baada ya siku moja, sijui baada ya siku mbili, na maana mioyo haijapoa. Kaingia.
Ilikuwa ni kitu cha masaa kwa sababu aliposti usiku afu mchana ndo mkawa mmekutana.
Ah, yeah.
Ilikuwa ni kitu kama cha masaa tu.
Masaa hivi. Mwanangu ile ilikuwa noma sana. Yaani issue ya P. Unajua P alikuwa ameshaahidi kwamba atafanyaga hivyo. Kwa hiyo sisi tunaidiana.
Alikuwa shahidi atafanya nini? Hadi ambayo aliwahi kuitoa kwa Dick Real ataifanya.
Yaani kuna kipindi mimi na date na Liz Love. Kuna kipindi na date na Liz Love akaahidi kwamba yeye atafanya jambo. Umeona? Akaposti kabisa yeye mimi nitaishi mpaka na wake zenu nini. Unaona hasira zile? Kaza nitaishi hadi na wake zenu, sijui mwamba vipi bwana atoa povu. Kati ni bofu. P of course P ni bofu, yeye ni nani, ni tuseme ni binamu yake. Sasa niligundua baada ya hizo picha nikasema yale yale yale. Haina shida, tutaishi kwa kuaidiana, hakuna noma.
Ndio.
Yeah.
Yeah, labda una neno lolote lile la kumwambia Bimdada Chocolate?
Move on, aishi maisha yake. Na mimi pia niishi maisha yangu, tusifuatiliane. Tusikutane studio, tusikutane njiani. Na mimi nikikutana naye njiani nikiwa kwenye gari lazima nimpitie. Yaani akawa anajua hilo. Kwa sababu kwanza alinikosesha heshima sana.
Ndio.
Siku ile studio alinikosesha heshima, anikosea sana na mwisho wa siku vitu vimeenda, watu wengi wameona kile kitu, hawajapendezwa. And yeye alivyonikosea heshima. Of course mimi ni mtu naheshimika sana na watu. Napendwa sana na watu, mashabiki wananipenda sana. Lakini hawapendi kuniona mimi nikikosewa heshima na mtu yeyote. That's why mimi ninapokosewa heshima mashabiki wanawaka sana. Lakini atulize mdomo. Unajua ni demu ambaye ana parapara, yani cherehani ipo hapa, cherehani yani. Shida cherehani.
Jana alikwambia Dick Real ana kiherehere.
Haina shida. Yeye ana cherehani. Unajua cherehani mwanangu? Kwani kuna cherehani? Jaribu kuwasha cherehani afu usikie inavyotembea kaka kaka kaka, zile ndo ana hii hapa.
Ile crack.
Sasa atulize hiyo, mwana mtoto wa kike lazima aongozwe. Ndo kawaida ya mwanamke. Yaani mwanamke ukiongozwa afu unakuwa mkali, na maana wewe sio mwanamke, wewe ni dike dume. Unaona? Yeye ni dike dume. Yes, yani si mifumo ya dike dume of course. Sio mwanamke hatakiwi kuwa vile. Yeye ananifokea studio kama nani? Of course na cha kumwambia ni kwamba atulie, akubali kuongozwa, hata kama ataingia kwenye mahusiano mengine.
Ndio.
Akubali kuongozwa. Lakini hata kama itatokea tukarudiana.
Ikitokea.
Ikitokea kwamba tumerudiana, kwa sababu hii hapa ni bado ni moto unawaka. Hatujajua hatima.
Kuna kesho na kuna leo na kesho.
Kuna leo na kesho. Siwezi kuapia kwamba mimi siwezi kabisa. Mwisho wa siku kuna ile kwamba kuna kitu kitanikuta.
Ndio.
Watu wananiona. Labda naweza nikasema hapa mimi abadan kabisa siwezi kurudiana na Chocolate, lakini mwisho wa siku kumbe mapenzi yana nguvu zaidi ya kitu chochote kama unavyojua. Na hamna komando mbele ya mapenzi.
Hamna komando.
Labda atakuja na mfumo mwingine wa kuniandaa vizuri, nitalainika, nitaingia kwenye mfumo, lakini kama itatokea msimamo wangu uko pale pale, nitamfuatilia, nitamchunguza, nitahakikisha kwamba namuweka kwenye mikono yangu ili awe salama.
Ndio.
Kwa sababu unapodate na P unatafuta matatizo. Umeona? Unapodate na P unatafuta matatizo, magonjwa ya ngono.
Anatafuta matatizo.
P anadate na kila rika. Ndio shida hiyo. Na yule mdogo wangu nishamweka chini kamtuliza, hataki kuelewa.
Popote anapita.
Popote anapita hadi yani yule kwanza namuhisiaga kuna kipindi
Obi anakuambia ule unawezekana ana magonjwa mengi.
kumbe naye anamjua. Kwa yule anajulikana vizuri sana.
Alizungumza.
Kikubwa ni kwamba atulie, ni mwanamtoto wa kike, azingatie sheria za vile mwanamke anatakiwa kuwa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio. Ya neno tele la ambalo unaweza kumwambia Perfect Boy.
Aache malaya. Aache malaya. Alafu aache kufanya fanya vitu kama yani kama vya visasi haviendai. Unajua alipiga picha, of course najua anataka kulipiza. Mimi najua tu anataka kulipiza P. Na alikuwa ashakuwa na data zangu zote. Sawa. Mimi ni mfalme mwenzio, tutakutana tu mbele ya safari.
Tutakutana.
Tutakutana mbele ya safari. Yes.
Yeah, neno tele la mwisho la kuambia mashabiki wa Dick Real, pia mashabiki wa Alexander TV Online wanafuatilia mdao.
Mashabiki zangu nawapenda sana, lakini pia neno la kuambia kubwa zaidi ni kwamba EP yetu ni tarehe 31 ndio inazinduliwa. Kuanzia leo hii ninavyozungumza, tunaanza harakati za EP.
Kuanzia leo hii tunaanza harakati za EP na mtaanza kuona matangazo popote pale, lakini pia mialiko inaanza kuchapishwa kuanzia leo hii mpaka tarehe 31 Disemba.
Ndio.
Tunakesha ikifika saa 7 usiku, saa 1, saa 7 ile, saa 6 usiku tunawasha bonane pale inawaka inarudi kwenye engo.
6 usiku
Tukimaliza tunaendelea na muziki yetu. Yeah, lakini pia mashabiki wa Alexander TV tuendelee kufuatilia Alexander TV, ni TV ya nyumbani, TV ya jamii. Yeah.
Ndio, yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano pande shabu pande chumo kisuka mfupa ona. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa na Deck Real Mr. Ante, nao vipi? Leo kwenye screen za Alexander TV Online nilipiga naye mastori mengi mengi na pia amefunguka, ametuweka wazi, amesema kwamba alitoka na Bimdada Chocolate na ndo sababu ya ugomvi ambao tuliuona studio. Baada tu ya Bimdada Chocolate kufika, Brother Deck Real kidogo alipanic. Inatokana kwa sababu walikuwepo kwenye mahusiano lakini siku hiyo hapo walikuwa wamegombana. Hapa ni Alexander TV Online, kama ndo first time kutembelea hapo, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Behind the camera niko na Director Zegena. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.